A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa'ajjil farajahum wa ahliq a'dahum. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia taufiki hii ya kuweza kukutana kwa mara nyingine tena kusikiliza masail na fatawa zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani kuhusu saumu. Mpaka sasa hivi tumeshasikia masail mengi sana, na alhamdulillah tumejua mambo mengi kwa undani na mapana zaidi kulivyo tulivyokuwa tunajua miaka ya nyuma. Na mambo haya yatatusaidia sisi tuweze kufunga saumu iliyo sahihi, ili makosa madogo madogo tuliyofanya tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee. Na katika mfululizo huu fatwa zote, masaili yote ni kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia, kwa mujibu wa fatawa za Mujtahid al-Alam As-Said Sistani. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki na siha njema na umri mrefu. Amin ya rabbal alamin. Ndugu zanguni, leo tutazungumzia mambo ambayo ni makruh katika saum. Makruh, yani kwa Kiswahili tunasema karaha. Karaha sio kitu kizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutayasikia na kuyaongelea kidogo. Masala 1666 inasema baadhi ya vitu ni makruh, karaha, kwa mtu ambaye anakuwa katika hali ya kufunga saumu. Baadhi ya vitu hivyo ni kama vinavyotajwa hapa chini. Kitu cha kwanza, kuweka machoni matone ya dawa ya macho na kupaka uwanja iwapo athari au harufu yake itamfikia mtu hadi kooni mwake. Mara nyingi ukiweka matone hapa utasikia uchungu kooni mwako. Kwa hiyo hiyo ni karaha mojawapo. La pili, kutenda tendo ambacho kitasababisha udhaifu, kama mfano wa kuachia damu, kupiga chupu au kuoga katika bafu za maji moto, bafu zile za mvuke. Unapopiga chupu unadhoofika, au kukaa katika zile bafu za mvuke unadhoofika. Vitu hivi ni karaha. Jambo la tatu, kuvuta ugoro. Kuvuta ugoro kwa kunusa, iwapo mtu hajui kuwa itaweza kufika kooni mwake. Ni iwapo mtu atajua kuwa itafika kooni mwake, basi utumiaji wake hauruhusiwi. Wewe unafikiria labda nikivuta ugoro kidogo haitafika kooni, Nayo ni makruh. Na kama unafikiria ukivuta ugoro mpaka utasikia athari zake na hiyo kooni mwako, basi hauruhusiwi. Namba 4, kunusa harufu nzuri ya mimea au miti. Unanusa harufu ukiwa katika saumu, nayo ni makruh, karaha. Namba 5, kwa wanawake kuketi ndani ya maji. Kwa mwanamke kukaa ndani ya maji ni makruh katika hali ya saumu. Namba 6, kupiga enema kwa kitu kikavu. Katika masala zilizotangulia tulizungumzia kupiga enema kwa vitu vya maji maji, na hasa maji na sabuni vinatumika, lakini hapa ni karaha kupiga enema kwa vitu kavu. Namba 7, kulowanisha nguo ulizovaa. Umevaa nguo unajimwagia maji, nguo hizo hizo ulizovaa ni makruh, karaha. Namba 8, kung'olewa jino au kufanywa kitu kitakachosababisha kutokwa damu ndani ya mdomo. Ukafanya kitu chochote ndani ya mdomo ukatokwa na damu, hii kufanya kitendo hilo ni makruh, karaha katika mwezi, katika hali ya saumu. Namba 9, kusafisha meno kwa kutumia mswaki wenye maji maji, lakini tulishakwisha kuona hatari zake hapo nyuma. Namba 10, katika hali hii ni makruh, ujiepushe. Namba 10, kuweka maji au maji ya aina nyingineyo mdomoni bila ya kuwa na sababu maalum. Utakuta mtu amesimama ameweka maji, hatawadhi, lakini ameweka maji tu mdomoni, hayashuki kooni, ameweka tu mdomoni. Sasa tendo kama hilo, kuweka maji mdomoni bila ya sababu, nayo ni makruhu, ni karaha. Ndugu zanguni, vile vile ni makruhu, karaha kwa mtu ambaye anafunga saumu kufanya mzaha au mapenzi pamoja na mke wake bila hata ya kuwa na nia ya kutokwa na manii, maji ya kiume, au kufanya jambo ambalo litamsababisha yeye kuwa na hamu ya kujamiiana. Tumeshaona mambo haya ya kujamiana katika vile vitu 9 vinavyobatilisha saumu, na iwapo atafanya hivyo kwa nia, kwa kutaka kutokwa na manii, maji ya kiume, na iwapo hatatokwa na manii, basi saumu yake kwa misingi ya ihtiyati luzumi itakuwa batil. Ndugu zanguni, pale ilikuwa ni karaha, sasa ukaendelea sasa mpaka ikaja kubatilisha saumu. Kwa hiyo inabidi tujiepushe na vitu kama hivi. Islam, alafu utasema saumu yangu kwa nini nadaiwa? Kwa nini kafara? Kwa nini kadhaa? Kwa nini hiki? Kwa nini kile? Kila kitu kimewekwa bayana wazi, hakuna kitu kilichobakishwa. Sasa wewe ukifanya makosa, ni makosa ya nani? Ya kwako? Ni ya kwako, kwa sababu elimu hii, masaila haya, fatwa haya, dini imeshasema mambo haya miaka nenda rudi. Sasa wewe mwenyewe hukujishughulisha kujifunza masail za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika mwezi wa Ramadhani ukafanya makosa, basi ni makosa yako. Kwa hiyo inatubidi sisi kila kitu tuanze kusoma mambo ya masail za fatwa, Tuelewe misingi ya dini, vitabu vipo. Na siku hizi usiseme mimi sijui Kiarabu. Wewe ukiwa unajua Kiarabu utapata vitabu kwenye Kiarabu. Ukiwa unajua Kiswahili utapata vitabu kwenye Kiswahili. Ukitaka katika Kiingereza utapata katika Kiingereza. Wewe kama ni Muhindi utapata vitabu katika Kihindi. Yaani kila lugha sasa hivi elimu ipo. Kwa hiyo usisingizie kuwa bana mimi sielewi Kiarabu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hadi hapa tumezungumzia vitu vilivyo karaha katika hali ya somo, na insha Allah tutakapokutana tena kwa mara nyingine tutazungumzia kuhusu saumu zilizo kadhaa, zilizo wajib na kafara. Vitu hivi tumezungumza sana, sasa ndio umefika wakati wake. Tutakuja kuangalia mambo haya kwa undani zaidi ili tujue kadhaa wapi na kafara inatumikaje. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik adahum.